Mimi naitwa Hamisi Juma. Mimi ni mkazi wa hapa Homboza. Mimi ndio mwenye nyumba hii hapa ambayo inaonekana hapa mbele. Kiukweli nimeathirika sana kwa sababu machimbo yaliyopo hapa kiukweli yanatishia amani sana, kwamba yamesogea karibu sana na nyumba yangu. Mpaka muda huu nyumba imeshaanza kreki. Yaani kiukweli kabisa ukija kuangalia inaumiza sana kwa gharama nilizotumia, yaani inatia uchungu sana kiukweli, naumia, yaani nashindwa hata kuzungumza kwamba nizungumze kitu gani. Kwa hiyo ninachoomba, haya machimbo yaliyoko hapa, hebu watu wachukue jukumu, serikali waje hata kuona hapa ili wajue kwamba wao serikali watachukua jukumu gani kuhusu huyu bwana ambaye ametuharibia makazi ya hapa sehemu. Kwa sababu kipindi tunakuja kununua hapa kulikuwa hamna utaratibu kwamba kuna hata chimbo lolote ambalo limechimbwa maeneo haya. Kulikuwa ni sehemu ambayo iko salama tu, lakini machimbo haya yameanza ndani ya mwaka huu. Umeona? Mimi nimekuja hapa kununua sasa hivi takriban huu ni mwaka wa 4 sasa tangia nimenunua. Lakini machimbo haya yameanza mwaka huu tu karibuni. Kwa hiyo tunaomba tupate msaada kuhusu swala hili hapa, kwa sababu nilikuwa na utaratibu hata wa kuhamia hivi tu karibuni, lakini ninashindwa kuhamia kwa sababu ya kuathirika kwa hili eneo liliopo.
Mimi kwa jina naitwa Mwanahawa Charles Samueli. Mimi ni mwanakijiji wa hapa Homboza. Mwanakijiji, mimi kero yangu kubwa ni kuhusu hili chimbo. Chimbo hili kwanza lilivyoanza kufyekwa lilikuwa pori. Likaanza kufyekwa, tunauliza jamani hapa vipi? Kaambiwa hapa ni chimbo. Na kama ni chimbo bidi tukamwone mlengwa ambaye ameuza eneo lake. Anatufikiaje kama wananchi au kama jirani zake ambao tuko jirani na yeye. Kisa katika kuzungumza huko hatujapata mahojiano wala suluhisho la kuhusu mwenye eneo lake na sisi majirani. Kwa hiyo inabidi tukakaa kimya, kukaa kuendelea, tunaona kijiko kimeingia, watu wanafanya kazi, wakadai wakaweka mpaka kama heka hii moja. Tunaishia hapa, huko hatufiki, kama ndio waleka mita 60 hatufiki. Tukakaa kimya, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Huko na huko tuangaa chimbo linazidi kuendelea. Hapo pana jambo, mimi ndo niko jirani. Shimo hilo la mtoto ambaye ataingia pale, kama atakuwa mzima roho yake, lakini lazima katika kiungo kitakuwa na hitirafu. Kwa hiyo tunaomba kama wewe mwanahabari umefika hapa, tunaomba habari hizi uzifikishe vizuri. Rais wetu Mama Samia kokote alipo, habari hii imfikie, atuokoe kwa hali yoyote kama wananchi wake, na sisi tunampigiaga kura mpaka amekuwa rais. Hili anaomba kalipokee na alifanyie kazi. Hawa ambao amewachagua kwa hapa uongozi, basi ni wafanye yaani awatume watu kufuatilia ili tupate kuokoka na hili chimbo, sababu bado linaendelea, hatujajua mwishoni wapi mpaka dakika hii. Na jinsi anavyoendelea kuchimba, kila ambaye anafikiwa jirani na anachukua tamaa anauza. Nishajiweka pale kibanda changu kile na watoto watatu, wewe unaomba unyanyuke, naelekea wapi?
Naitwa Johnson Msawira, ni mkazi wa Ngobedi B hapa Homboza. Nina malalamiko makubwa sana na machimbo ambayo yanaonekana mbele yangu. Kwanza ni athari kwa kilimo, ni athari kwa watoto, ni athari kwa afya, ni athari kwa uzalishaji. Haya yote yanahatarisha hata amani za watu sisi tunaoishi. Kwa sababu yamekwisha ongelewa hayo, mimi nilikuwa naenda moja kwa moja kwenye ngazi za serikali. Ngazi za serikali zipo. Tunaamini yupo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, mkuu wa wilaya. Namuomba asilisikie hili, aje aone haya machimbo na jinsi yanavyoathiri wakazi wa Ngobedi. Umeelewa? Aje aone tunavyoathirika na hili na aweze kutoa maamuzi, kwa sababu usalama wa mtu inawezekana. Pressure, mtu mwenye jengo kama hili, mwenye watoto anaweza akapata pressure. Mtu aliyenunua eneo anakuja anakuta liko hivi, anaweza akapata pressure akafa. Kwa hiyo hakuna usalama, na sisi wananchi tukimbilie wapi?
Kwa sababu serikali ndiyo ngao yetu, inatakiwa ifike hapa ione na kutoa maamuzi. Kifupi tunasema machimbo haya yafungwe mara moja na tuangalie athari za kuweza kusababisha mazingira haya yaweze kuwa kweli makazi ya watu, kwa sababu kwa sasa yameharibika.
Naitwa Ramadhani Hamisi, ni mkazi wa Ngobedi B. Mimi nimehamia hapa, nimenunua maeneo haya tangu mwaka 2011 nikiwa katika kitongoji hiki. Baada ya muda, kwa mazingira ya kutatanisha, tuliona magreda yanakuja na kuweza kuchimba mchanga, huku tukiuliza kama walivyosema wenzangu hapo nyuma kwamba walikuwa wanahitaji kufuga samaki, lakini baada ya muda wakawa wanaendelea kuchimba mchanga mpaka karibu na makazi ya watu. Kwa hiyo sisi kama wana kitongoji wa hapa, asilimia kubwa watu wanaathirika kufuatana hali ya mazingira yanayoendelea ya uchimbaji. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa ngazi zote kupitia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais pamoja na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, swala hili kwa kweli imekuwa ni kero sisi wananchi. Na hata hivyo sisi kama wananchi tulipita kwa viongozi wetu wa kitongoji ambaye wa mtaa ili waweze kutusaidia, na walikuja walichukua hatua ambazo za kuja kuwasimamisha, lakini kwa mazingira ya kutatanisha wachimbaji wale walikaidi amri ya kusimamisha, wakawa wanaendelea na uchimbaji wao. Kwa hiyo tunaomba serikali ya ngazi za juu iweze kuchukua hatua ili tuweze kupata usalama wa kwetu kama wananchi pamoja na familia zetu, hasa watoto, katika mazingira tunaokuwa nayo ni karibu na machimbo haya, na wakati huu ni wakati wa mvua.
Kwa majina naitwa Zainabu Kitundu. Tuko hapa tumekusanyika wananchi. Kero yetu kubwa ni haya machimbo ambayo yanaendelea hapa. Mvua zinanyesha, tunapata hasara kama sisi wananchi wa hapa kulingana na mambo yanayoendelea hapa. Kuna mtu amejitokeza, amekuja amechimba machimbo hapa, imekuwa ni hatari kwa watoto wetu na mazingira yetu yote kiusalama. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa namna yoyote kuhusu hili jambo, itusaidie. Sisi kama wananchi tunatoa lalamiko letu kwa serikali yetu ambayo imetuzunguka sisi hapa.
Amiri! Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.